Wahadhiri wa vyuo ama wa Chuo Kikuu cha Pwani wamejiunga na wenzao katika vyuo vingine vikuu kushiriki kwenye mgomo baada ya serikali kupuuza mkataba wa CBA. Wakiongozwa na katibu mkuu wa KUSU tawi la Pwani Wycliffe Otieno, wafanyakazi hao wamesema kuwa mazungumzo kati yao na viongozi wa kitaifa yameshindwa kufanikisha makubaliano na sasa wameamua kusitisha kazi hadi makubaliano hayo yatimizwe. Wahadhiri hao wamefanya maandamano kuelekea kwenye jengo la wakuu wa chuo hicho.
The government has failed to listen to the staff for far too long. So the only language they hear is the strike that today we are officially launching. And the issues are stated by our national leaders cuts across several universities.
There have been over 10 negotiation meetings between our union and other parties, social partners, including vice chancellors, including the Ministry of Education, including SRC and the Treasury. They have not given us any offer. The only language they want to understand is what is now what we are resorting to.
Kutoka mwaka 2018 ndo tulipata mshahara, ongezeko la mshahara. Mpaka sasa ni miaka 7. Mtoto aliyezaliwa wakati huo sasa yuko grade 3. Anasomeshwa na nini?